Tatizo hili la kuendelea watu kulalamika kwenye swala la malipo halitajitokeza tena. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama na ndugu wananchi, mimi nataka niwahakikishie, mimi ni mzalendo, ni Mtanzania, niko kwa ajili ya kufanya kazi kwa maendeleo ya watu. Watu hawa wasipokuwa na maendeleo, hata sisi katika uongozi wetu ni kazi bure. Ningekuwa mbaya, mnunuzi mfanyabiashara huwa hapigiwi kula tena kule inayohusu wananchi. Kwa hiyo ningepigwa vibaya sana mwaka juzi, na mimi nilimtoa bwana Mapesa. Kwa hiyo nataka na huku watu wajae pesa, wajae pesa njoro njoro, ili mambo yaende vizuri. Na hii kazi sio ya serikali peke yake, na kampuni inawajibika kujua nini kinaendelea kwenye maeneo yake. Kwa hiyo wanunuzi, unene nako robo. Kama kununua pamba hakuna anayenizidi hapa. Nimeanza mimi kwa kununua kwa sandarusi. Kwa hiyo matatizo yote ninayajua. Na mtu anaposema kwamba amekula shoti, sio kula shoti, amebeba zile hela.
Tulitoa maelekezo kwa AMCOS zote, vituo vyote 25 kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka wa 2021 vianze kupokea pamba ya wakulima na wakulima waweze kupata pesa zao. Mwaka huu nataka niwahakikishie tumejipanga vizuri pamoja na mnunuzi. Mwaka huu pesa mnalipwa kwa muda mwafaka. Kuanzia leo aliyeleta pamba hapa hapa Mshiko anarudi nao nyumbani. Matarajio yangu, kwa sababu pesa ipo, mnunuzi yupo, na kipekee sana nimpongeze na nimshukuru sana mkurugenzi wa kampuni ya NGS ndugu yangu Njaru Silanga, na kushukuru sana kwa moyo wa upendo kwa Wanatanganyika, lakini sio Tanganyika tu, na Katavi kwa ujumla, lakini sio Katavi tu, na mikoa jirani ambayo na hakika itauzia pamba kwenye kiwanda cha pamba cha NGS Tanganyika.